Watu ndio walitujaza tukaingia penzini Ndaro. Mchekeshaji Ndaro amefunguka kwa mara ya kwanza namna penzi lake na Kapachino Tunda lilivyoanza. Kwa mujibu wa Ndaro, Ndaro anasema kuwa watu wao wa karibu ndio wamechangia pakubwa kuzaliwa kwa penzi hilo, kwani walikuwa wakiwajaza kuwa wanaendana kuwa wapenzi na kwa kweli ikawa hivyo. Kwa mujibu wa Ndaro, anadai kwamba mara ya kwanza Tunda Kapachino alikuwa ni rafiki yake tu kama ilivyo urafiki mwingine, lakini baadaye baada ya watu kuweza kuwajaza kutokana na ushabiki ambao walikuwa wanaonyesha Tunda Kapachino, ndipo ambapo watu wakaweza kuwajaza kutokana na ukaribu ule, kuwajaza kwamba Ndaro pamoja na Tunda Kapachino wanaendana na kuwa wapenzi, lakini baadaye ndipo akaweza kuingia kwenye penzi mazima mazima, na ndipo Ndaro akaweza kusema kwamba watu ndio ambao waliwajaza wakaingia penzini. Ndaro na Tunda Kapachino walikuwa wapo kwenye mapenzi mazito zaidi baada ya Tunda kuweza kutoka kwa Meja Kunta, lakini Ndaro yeye ni mchekeshaji kutokea Cheka Tu ya Coy Mzungu, lakini huku Tunda yeye tunasema ni mrembo na stylish kutokea hapa Tanzania. Lakini cha kushangaza ni kwamba Tunda ameweza kuweza kupata mtoto mmoja na msanii wa Bongo Flava Whozu anajulikana kwa jina la Lola, ambapo Lola yeye ni mtoto ambaye anaishi kwa mamake wa kambo anajulikana kwa jina la Wema Sepetu au Chimama. Lakini Ndaro yeye mpaka sasa yupo kwenye penzi hilo na huyo mwanadada, ambapo wengi wanadai kwamba wanaendana zaidi kwenye penzi. Lakini Ndaro aliweza kufunguka kwenye kipindi cha The Switch cha Mashamsham cha Wasafi na kudai kwamba watu ndio waliwajaza wakaingia penzini na Tunda. Kwa mjibu wa Ndaro, anadai kwamba yeye hawakuwa na mpango wote wa kuweza kuingia penzini kwa kuwa walikuwa ni mashabiki wa kila mmoja. Tunda alipenda kila anachokifanya Ndaro, ila watu waliwajaza.